Kwa sababu tutakapokuja kusema kwamba askari hawafanyi kazi zao vizuri, ni sawa, askari hawafanyi kazi zao vizuri. Sisi tunafanya kazi gani? Sisi mchango wetu ni upi? Sisi mchango wetu ni upi? Haya, sasa nilikuwa nazungumzia hili swala la huyu sijui ni shehe nani aliyeshikwa maeneo ya Msambweni, amepatikana na hiyo bangi, amepatikana. Unajua, nimeangalia sana TV za online na nimeona askari wanafanya kazi zao vizuri, askari wanafanya, isipokuwa sisi. Nitasema sisi kwa sababu gani? Ninapozungumzia kuhusu visa vinavyotokea maeneo ya bara, wanavicreate wenyewe wale wananchi. Kuna kisa kimoja pia kilitokea, sijui kama nilikizungumzia hiki kisa kwenye TV moja ya online nilikiona. Mama wa huko bara maeneo ya Nakuru alikuwa anazungumzia vile ambavyo wao hawawezi kuenda police station kuelezea matatizo yao kwa sababu pale kijijini wananchi wame overtake, anapitia matatizo makubwa kwenye ndoa yake. Msichana wake mdogo. Niliwaambia huko sehemu za bara kuna haya mambo ya kichawi yanayoendelea, zima kubaka watoto wadogo wa kike na wa kiume, eh? Lakini tunashukuru kwa sababu sasa hivi tunaona TV za online zinafuatilia na watapata haki, itapatikana. Unaona, huyu mama akawa anaelezea kwamba hangeweza yeye kwenda kumripoti bwanake, lakini alikuja kulitokea shirika ambalo lingemsaidia yule mtoto wake. Mama naye ni nani? Na babake mpaka amekuwa mjamzito, na baba amemwambia bibi yake, ukienda ukiripoti hii kesi na kuwa wewe na naua mtoto wako, na bado anaendelea kumbaka yule mtoto. Kwa hiyo mama alipokuja kusikia lile shirika kwamba linaweza likamchukua yule mtoto katika yale mazingira, ndipo chombo cha online kilivyoona yale maneno kikaingililia kati, kikamfuata yule mama kumhoji na kumhakikishia usalama wake, na ndipo polisi wa yale maeneo wakaanza kuchukua hatua, wakamshika mama, usalama wake ukawa uko chini, kwa sababu magenge ya wale manji pale mtaani walikuwa wakimfata na kumwambia kwamba watamuonea yake. Mama yuko kwenye shamba lake, lakini ilikuwa ikifika jioni anaenda analala, mtoto mdogo wa kubeba mgongoni, mama analala msituni, anahofia usalama wake. Yani wananchi wame overpower pale kwenye kile kijiji, mpaka polisi wenyewe ikawa inasemekana wanaogopa, kwa sababu mama alivyoenda kuelezea matatizo, ambia sisi tunawaogopa nyinyi, nyinyi watu wa hapa, sisi tunawaogopa, kwa sababu kuna watu wamejifanya Mungu, kuna Mungu. Na ndio mfano wa huyu sasa mwanamme aliyeshikwa, sababu umeingia katika mambo yako hayo mabaya unafanya, eti nikasema ninakutetea. Na kitu chingine ambacho nataka kuzungumza, kama vile nilivyoona kwenye comment section kwamba huyu ustadhi ameekelewa. Kama ameekelewa, sisi Waislamu huwa hatuna matatizo yoyote na sheria za Mwenyezi Mungu. Muislamu hana matatizo ya Mwenyezi Mungu. Ukipelekwa jela, pelekwa jela, ni itikafu. Ukiuliwa, uliwa, kifo ni faradhi. Sisi Waislamu hatuna matatizo yoyote na sheria za Mwenyezi Mungu. Sasa nataka kuzungumza nini? Nikiongezea pia katika kisa hiki, kwa sababu sisi watu wa pwani kuna mambo huwa yanatokea, tunakosa msaada wa kiserikali kwa sababu tunasimama kupinga. Pia sisi huwa tunasimama, tunakuwa kama watu wa kanisa, tunasimama kutetea maovu. Wakati Ngilu alipoenda Beijing akaja akaleta haki za wanawake, na ule wakati ulikuwa ni kile chama kinaitwa Masani ya Mama. Nilikuwa na umri mdogo, lakini kuna mambo niliyaeka akilini na nikajua by the time ikifika nitakuja kuyazungumza. Ngilu aliweza kuzuru maeneo ya, tukizungumzia haya mambo ya mihadarati bado na Mombasa na pwani, kwa sababu nilisema hili swala kila litakapochipuka ndivyo nitakavyokuwa ninalizungumza, kwa sababu haitawezekana mtu ajifanye Mungu aendeleze kusambaza mihadarati pale. Utaondoka wewe, tutaondoka sisi, kutakuja kizazi chetu, kizazi chetu kitakuja kujiuliza maswali. Ndio maana sitaki waje kujiuliza maswali, nataka wapitie hizi recording, wajue kwamba hapa duniani tulikuwa tunaishi na watu wanaojiita Mungu, watu wanaoogopewa. Kuna miji hapa mjini ukipita huwezi kuinyoshea kidole, huwezi, kwa sababu wanagaidiwa na wale vijana wanaotumia mihadarati. Ukiwataja ama zako ama zao. Haya, Sasa nataka kuwaelezea hiki kisa, ndio sisi tutakapokuja kusimama kwenye medias tukianza kusema sijui watoto wetu wa kiume wanadhulumiwa, watoto wetu wa kike wanadhulumiwa, we are in. Tumejiweka sisi, tuko pale ndani kama wazazi, kama viongozi, kama watu wa kuelimisha watu, tuko pale ndani and we do nothing at all, we do nothing, eh? Sasa nataka kuzungumzia hiyo historia. Ngilu alikuwa anatembea mikoa yote ya pwani, anatembea kaunti zote za pwani, wilaya zote za pwani, location zote za pwani. Alipofika Lamu sasa, alipofika Lamu kutamu. Mimi katika maisha yangu nilisema sitawahi enua huu mguu wangu nikakanyaga Lamu, labda nife nipelekwe na bahari na mawimbi ya bahari yanifikishe huko, lakini mimi mwenyewe na akili zangu na mguu wangu siwezi nikakanyaga Lamu, siwezi. Sababu iko hapa, sababu iko hapa. Kutokea zamani Lamu inasifika kama kijiji cha usherati, kijiji cha usherati wa maumbile, wa naitwaje, kinyume cha maumbile kwa wanawake. Kwanza ilikuwa ni kwa wanawake, ikaja ika upgrade. Nikiwa mdogo ilikuwa ni kwa wanawake, ikaja ika upgrade, ikawa sasa ni kwa wanaume. Shida iko wapi? Kuruani iliteremkia ikitoka itokako, ilishukia Lamu, ndiyo steji ya kwanza. Shida iko wapi? Sasa acheni niwaambie story. Hey, mucheke kwa sababu kuna vitu sio vya kulia, ni vya kucheka. Sasa hivi tunavolia, hey, kuna ufukara, sijui kuna nini, sijui watu wateseka Lamu. Huwezi ishi mazingira ambayo Mwenyezi Mungu amekutoa, unaishi mazingira ambayo wewe mwenyewe umejiingiza. I learned this from my mom na nitawaelezea how. Leo nina minutes kidogo, acha niwaelezee story ya Lamu. I learned this from my mother, nitawaelezea how. Sasa wacha leo niwaelezee historia ya Lamu. Ngilu bwana alipofika Lamu, kuna kikundi kule cha wamama walikuwa hawapendezewi na hii tabia ya kuona watoto wa kiume wanafanya mapenzi kinyume na jinsia. Wamama wakamwita Mama Ngilu kwa sababu ameona kiongozi wa kike, wakapata furaha, wakapata faraja, wakaona mwangaza, wakaona mwelekeo. Wakampatia Mama Ngilu kilio chake, wakampatia, wakaona huyu ni mwanamke. Unajua, tunapokuwa na viongozi ambao sio wa Kiislamu, tumeumbiwa sisi Waislamu, wale ni kama watumwa wetu, tunaweza tukawapatia matatizo yetu, tunaweza wakatufanyia kile kitu ambacho sisi wenyewe Waislamu hatuwezi tukakifanya kulingana na mujibu wa sheria. Nililisoma hili kutoka Dubai kwa Sheikh Maktumu, nilikuwa nafanya kazi hapo pale, nitawaelezea hao. Haya, sasa bwana Ngilu akaelezewa kilio cha watu wa pale. Watu walikuwa wanataka mabadiliko, wamama walikuwa wanataka haya mambo yakome. Unajua, katika kila mahali wabaya wako na wazuri wako, na kila mtu ana haki ya kuongea kiupande wake. Hawa walikuwa ni wale wamama wazuri, na wakawa wanatumia haki yao ya kuongea. Wakamwambia mama, sisi hapa kwetu kuna matatizo, vijana wetu wa kiume wameharibika, wanaingilia katika mapenzi ya wanaume kwa wanaume, naomba hili swala ulizungumze. Unajua swala likizungumzwa ndipo litakalopokuja kupata nini, ufumbuzi, litakapokuja kupata msaada. Mama Ngilu bwana akasimama kwenye jukwaa akazungumza yake, akazungumza na ya wenzake. Ngilu akaondoka, akafunga safari, akarudi zake Nairobi, sijui Ukambani, sijui ni wapi. Wanaume sasa wa Lamu, mashehe sasa wa Lamu, najiuliza swali mpaka leo, walikuwa wanawashwa na wapi? Wakasema oh, hatutaki mambo yetu kuzungumzwa, hatutaki mambo ya aibu aibu, hatutaki sijui amekuja kuzungumza mambo ya ushoga. Mulikuwa mnawashwa na wapi? Nauliza swali, mulikuwa mnawashwa na wapi? Hivyo tu.